Kitu cha kwanza kwa kipindi hiki kwenda kwenye mwisho wa mwaka tunajaribu kusikiliza bado kama mashindano yale ya vijana yaliyokuwa yafanyike mwezi wa 6, chini ya umri wa miaka 18 Zone 5 kama yatafanyika, na yakifanyika yatafanyika wapi. Ni kitu ambacho bado tunasikilizia watu wa Tanzania Basketball Federation na Zone 5 Committee watatuambia nini kitafanyika. Lakini katika hilo ina maana tunatarajia kuwaita tena vijana kama ilivyo ratiba yetu kwamba tunakuwa na kambi za mafunzo za wachezaji wenye umri chini ya miaka 16, wasichana mara nyingi inafanyika kule Monduli na wavulana inafanyika hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo na hiki kipindi cha corona kidogo kumekuwa na mabadiliko kwenye ratiba, kwa hiyo tunatarajia mwezi wa 12 tutafanya kambi ya mafunzo hayo tena ya vijana. Ni katika mkakati wetu tu wa mafunzo kwa vijana kwa muda mrefu ya timu ya taifa, ambapo tunafanya mwezi wa 12, wakati wa likizo za Pasaka, wakati wa likizo za katikati ya mwaka na mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatarajia kuvifanya, na kwa mwaka kesho tutakuwa tunajiandaa zaidi na mashindano ya vijana chini ya umri wa miaka 16, ambapo mwaka jana timu yetu sisi ya wasichana ilifanikiwa kushiriki kwenye Afro Basket iliyofanyika Rwanda. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho tutakifanya mwakani. Na pia mwaka jana kama utakumbuka ilifanyika kambi ya mafunzo hapa ikiongozwa na Masai Ujiri, Giants of Africa. Mwaka kesho imebadilika kidogo, kutakuwa na wanaita Giants of Africa Festival ambapo itafanyika Rwanda. Kwa hiyo tutakuwa tunaanza tu maandalizi ya timu yetu, timu itakayotuwakilisha kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa upande wa vijana tunavifanyia kazi kwa sasa.